Unaweza kustaajabu mbona samaki hawa wanaelea majini wafanyavyo, lakini ukirusha jicho zaidi kwa makini utagundua kuwa ni samaki wafu. Hamna uhai tena ndani yao. Uvundo mkali unakukaribisha katika ziwa Naivasha, huku maelfu ya samaki wakielea majini katika ziwa linalokisiwa kuelekea tamati. Lawama zinaelekezwa kwa wingi hadi shamba za maua mjini Naivasha, ambapo madawa na kemikali zinazonyunyuziwa maua zinaaminika kutiririka na kujipata ndani ya ziwa hili na kupelekea wimbi kuu la uharibifu, wasiwasi na mauti.
Lots of tilapia, the carps in the bigger sizes up to 10 kilograms. It's a clear indication that there is lots of contamination, and most likely they are coming from the flower farms, especially
Wahifadhi wa mazingira na wavuvi walionekana wakiokota mizoga majini na baadaye kuizika ufuoni. Ni masikitiko makuu hasa wakati huu ambapo nchi inashuhudia kupotea kwa chakula, namna ambavyo tumeona maziwa yakimwagwa katika viwanda mbalimbali.
Trying to get rid of them because apart from contaminating the rest of the stock, we were also seeing a situation where they are becoming awesome to the tourists who are visiting Lake Naivasha on daily occasions. So since morning, we have been collecting over 1,000 of fish.
Nigel Warren aliyekuwa mwanachama wa muungano wa ziwa Naivasha anasema alijiuzulu baada ya kukerwa na namna wadau wanapuuzilia onyo kuwa upanzi wa maua unahitilafiana pakubwa na uhifadhi wa ziwa Naivasha.
There's absolutely no way that this flower industry here and the vegetable industry, etc., can have no effect on this beautiful lake that we have here.
Kwa sasa sampuli za samaki ambao wamekufa zimepelekwa hadi maabara ya shirika la utafiti la uvuvi hapa nchini kwa uchunguzi zaidi, huku matokeo yakitarajiwa Jumatatu ijayo. Hata hivyo, hofu ni kwamba samaki wanaovuliwa kutoka ziwa hili huenda wakaathiri maisha ya binadamu, ikiwa ni pamoja na ndege aina ya flamingo ambao hupatikana katika ziwa Naivasha na wanyama wengine mbalimbali. Carol Nderi, KTN Leo.